Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Global Education Link kwa niaba ya Jinju Medical University kilichopo China wanakutangazia nafasi za masomo katika fani za afya kwa ngazi ya degree. Medicine nafasi 30, ada, malazi na bima ya afya ni kwa dola 6750. Pharmacy nafasi 15, ada, malazi na bima ya afya kwa dola 4750. Mkopo wa hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Kwa ushauri na udahili, tembelea ofisi zetu makao makuu Dar es Salaam na katika matawi yetu yaliyoko Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, au piga simu. Majibu ya maombi ya udahili utayapata ndani ya saa 48 tu.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Sasa nikivisualize JAI natamani iwe kama ICNA, Islamic Circle of North America, na uwezo huo wanao. Nikiwaangalia JAI, shughuli wanazozifanya Ocean Road, Mwananyamala, Muhimbili na maeneo mbalimbali, sawa ni shughuli ambazo wanafanya kwa watu ambao wanachangia watu, wanachangia misikitini, wanachangia mitaani, wanachangia majumbani. Ni kwamba huo uwezo wanao, ule ufahamu tu ya kuwa na wanachama. Na visualize JAI ambayo itakuwa na wanachama labda zaidi ya 50,000 mfano. Sawa, wanachama ambao wanatoa michango yao ikiwa ni kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Uwezo huo upo, ni kuhamasisha tu. Anaweza kama mtu anapika vitumbua vyake, anapata shilingi 5,000 faida yake, anasema 500 hii inaenda JAI.
Ni katika mkutano mkuu wa taasisi ya Jamiatu Akhlaqul Islamia uliofanyika katika ukumbi wa Global Education Link jijini Dar es Salaam, uliokutanisha viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa hadi vituo kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, pamoja na wataalamu mbalimbali wa fani ya kisheria na uendeshaji, uliolenga kutoa elimu kwa viongozi wa taasisi hiyo katika kuendea majukumu yao na kuacha kufanya kazi kimazoea katika kuhudumikia jamii.
Na sisi kama wataalamu kazi yetu ni kuongoza shughuli za uandaaji wa huu mpango mkakati. Hiki kimsingi ni kwamba mpango wenyewe unamilikiwa na wanajai wenyewe, na ndio maana tumekuwa na mkutano au semina ya wadau walioko hapa kuhakikisha kwamba wao ndio wamiliki na wao ndio wenye kuainisha vipengele ambavyo wanaviona vya kuwasaidia kufikia malengo ya dira ambayo JAI imejipangia. Kwa jukumu letu kama wataalamu ni kutoa ushauri wa kitaalamu na kuongoza, lakini taarifa nyingi kama mlivyoona zinatolewa na wanajai wenyewe.
Sana kwenye kikao kama hichi. Baada ya wataalamu wetu kukaa na kutengeneza sasa ule mpango, tutaitana tena ili tukae tuangalie mpango huu, alafu kwa pamoja tuweze kuupitisha na hapo hapo moja kwa moja uweze kufanya kazi. Nina imani kabisa kwamba hapo itakuwa ni JAI mpya imezaliwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wito wangu kwao, kwa hakika jambo hili ni muhimu, na tukiangalia tumeenda kiuzoefu zoefu tu, kwa fikra fikra tu, sio mipango ya kipamoja, na ndio maana safari hii tukawaita tushirikishane kwa pamoja ili tuweze kuiangalia hii mipango ya pamoja. Kwangu wito kwao ni nini? Wanatakiwa sasa yale ambayo tulikuwa tumeamua na tukaja kwa pamoja tukayapitisha kwa pamoja, wote tukubaliane, na ikiwa kuwajibishana tuwajibishane.
Kama inavyofahamika, JAI ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, ni taasisi ya Kiislamu ambayo inatoa huduma zake kwa wagonjwa waliopo mahospitalini na waliopo majumbani. Sasa kitu ambacho leo kimetukusanyisha hapa ni kwamba katika miongoni mwa mambo ambayo yanafanywa na JAI, tukiitizama historia toka 2008 mpaka leo 2019, tumetizama baadhi ya mambo tulikuta ipo haja kuifanya JAI iwe ya kisasa zaidi. Kwa hiyo tulichokifanya ni kujaribu kutizama ushauri kutoka kwa wataalamu katika maeneo mbalimbali ya kiutendaji. Tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataalamu wametitika, wamefika na wametupa yale maelekezo muhimu. Kubwa tulichokuwa tunataka kukiangalia ni namna ya uendeshaji wa taasisi yetu, vipi itakwenda katika utaratibu uliokuwa sawa sawa.
Nao wajumbe mbalimbali wameelezea furaha yao juu ya mkutano huo, huku wakisisitiza viongozi wa ngazi za juu kutekeleza maazimio aliyopata katika kuhakikisha JAI inasonga mbele ndani ya miaka 5 ijayo.
Kutokana na mkutano huu nimejifunza vitu viwili vya msingi. Cha kwanza nikiangalia ni jambo ambalo tulikuwa tunalilia sana tangu miaka ya nyuma, tukiwa katika vikao vya Morogoro, tukiwa na vikao vya Dar es Salaam, kwa mtakabali mzima wa mpango kazi.
kwa sababu kila jambo haliwezi likafanyika bila kuwa na mpango kazi na bila kuwa na ile mipangilio maalum. Na baada ya kuijua JAI kwa ujumla, mimi cha kwanza ambacho niliweza kuhoji ni kupata mipango kazi tulionayo.
Unajua mwanadamu kila siku anatakiwa ajifunze, wala hakuna mtu anayeweza kudai kwamba anafahamu kila kitu. Na mara nyingi sana kwenye mikutano kama hii na mikusanyiko kama hii tunapata fikra tofauti. Mfano, mikutano mingi ya JAI ambayo tumekutana ina tofauti kubwa sana na mkutano wa leo. Tumepata wadau, tumepata wataalamu kutoka kwenye idara mbalimbali na wamejaribu kuzungumza vitu ambavyo kwetu sisi tumeviona kwamba ni changamoto mpya ambayo tunapaswa kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo naona kama nimepata faida kubwa, nimepata faida kubwa sana. Kama suala la fikira yetu iliyokuwepo ya kuanzisha miradi kama ni sehemu ya kupata uchumi kwa upande wa JAI, lakini kumbe inaonekana kumbe ni jambo ambalo linaweza kuleta shida. Sasa hili ni jambo muhimu sana ambalo watu wa JAI wa Singida nadhani ni moja waliokuwa wakidhani pengine tukianzisha miradi tunaweza kuimarika. Kumbe miradi wakati mwingine ni sumu ya maendeleo. Ilivyofafanua hao wataalamu, kwangu nimepata faida kubwa sana, na mimi na mifano kadhaa hata ya kimisikiti, ya kishule, watu wanaanzisha wakiwa wamoja, lakini mara inapoimarika ile shule au ule msikiti, faraka zinaanza. Unajua tatizo ni nini? Ni ule uchumi unapoanza kujitokeza. Sasa kama ni wanajai, tukihitaji kupata maendeleo katika kazi yetu hii, tuende na mfumo huu huu wa kujitolea. Huu utatuwezesha kuendelea kuwa ni watu wenye kushikamana.
Naye mkurugenzi wa Global Education Link ambaye pia ni mdhamini mkuu wa mkutano huo, ndugu Abdul Malik Molel, ameitaka jamii kujiwekeza katika mambo ya khairati, hasa katika kuisaidia jamii iliyotatizika katika kuipa huduma bora, kwani kuna malipo makubwa kesho siku ya akhera.
Nitoe tu pongezi kwa kiasi kikubwa sana kwa taasisi ya JAI ambayo imekuja kufanyia hapa katika kikao chao katika ukumbi wetu wa Global Education Link, na sisi tumekubali kuwa sponsor wao, lakini issue tu sio kuwa sponsor, why tumeona kwamba tunapaswa kuungana mkono na JAI. The most important kwamba ni kazi na product zinazotokana na JAI. Mwisho wa siku unapoona wenzako, Watanzania wenzako ama Waislamu wenzako ama dini yoyote, aidha pia kuna taasisi mbalimbali ambazo pia sio yawezekana za dini ya Kiislamu, in one way or another, lengo lao kubwa ni kuangalia ni jinsi gani ya kutatua matatizo yanayozunguka kwenye jamii. Sasa JAI kwa jitihada na jinsi ambavyo imejikita kwenye kutatua matatizo yaliyoko kwenye jamii, hasa tukiongelea kwa mfano ni hospitali. Lakini kama ni hospitali, ni kweli daktari anaweza kusaidia, kwa maana ya daktari aweze kusaidia kutibu mgonjwa, lakini manesi watasaidia kumwendeleza yule mgonjwa, kumsaidia. Lakini mwisho wa siku kuna wagonjwa hawana dawa, hata kama daktari ameandika. Kuna wagonjwa wanahitaji facility, kwa mfano Pampers, nani atawasaidia? Na mimi niseme tu, hata tukisoma, hata watu wakiwa matajiri, hata watu wakawa na mali nyingi, hata watu wakawa investor wakubwa, kwani mwisho wa haya yote ni nini kama baada ya haya yote umeshindwa kumtatulia tatizo dogo binadamu mwenzako ambaye unaona kabisa ana uhitaji, na uhitaji wake labda ni 10,000 tu, ama uhitaji wake ni chupa ya chai tu anywe, ama uhitaji wake ni 1,000 ya dawa, maana yake hutokuwa na thamani yoyote. Kwa cha msingi tuendelee kuunga mkono JAI, lakini tumpe pongezi sana amiri mkuu wa JAI kwa mawazo, kwa maoni, kwa mitazamo. Ili nadhani ni swala linalotokana na uongozi na ile passion ya mtu anaona nini. Lakini pia niwatakie kila laheri kwa strategic plan, kwa sababu hiki ni kikao ambacho kiko purposely kuweka strategic plan, ni jinsi gani sasa ya kuexpand hili jambo, na raia pamoja na waumini mbalimbali walipokee kwa asilimia kubwa na waelewe kwamba ni jambo ambalo linatakiwa tufanye kwa ndugu zetu. Kwa nashukuru sana, na muda wote JAI watakapohitaji kuendelea kufanya vikao waendelee kuja Global Education Link, tupo, watumie kumbi zetu na tutaendelea kuwasaidia. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.